Memo hiyo ni insha ya kiuamilifu na ina maana kwamba taarifa fupi rasmi ya kiofisi ambayo huandikwa kutoka kwa mtu mmoja hadi kwa mwingine au kikundi fulani cha wahusika katika mahali pao pa kazi. Sifa za memo ni kwamba hutoa taarifa muhimu pekee, aghalabu kuwaarifu wahusika kuhusu jambo muhimu la kiofisi. Kwa mfano kuhusu mkutano au kazi fulani, pia miongoni mwa mambo mengine ya kiofisi. Kwa kawaida, memo huwa fupi, huwa na sehemu zifuatazo: kwa nani anayelengwa, imetoka kwa nani, nani mwandishi. Kisha kuna marejeleo, kuna tarehe, kuna mada, kuna kuhusu, yaani kiini cha taarifa ile. Alafu mara nyingi memo zisizo rasmi hazitiwi sahihi, lakini ikiwa ni rasmi utatia sahihi. Haya, aidha hutoa maelezo ya kimsingi na haina utangulizi wa kumwamkua anayeandikiwa. Huwa na nambari rejelezi ambayo husaidia kurejelea katika siku za usoni panapo haja. Kwa mfano inaweza kuwa ni memo, hapo juu utaandika memo kwa upande wa kushoto, alafu wa kulia unaandika walengwa, yani hadhira. Kutoka upande wa kushoto unaandika rejezi, hivyo tarehe nini, kuhusu labda matokeo ya mtihani wa mwigo. Alafu useme labda kwa mara nyingine somo la Kiingereza ndilo limechukua nafasi ya kwanza katika mtihani wa mwigo. Hili ni jambo la kutia moyo. Bila juhudi zenu matokeo haya yangekuwa duni, na wasihi tujizatiti zaidi ili kuandaa wanafunzi kwa mitihani yao. Baada ya kutathmini karatasi za mtihani wa kidato cha kwanza hadi tatu, nilimaizi fika kuwa asilimia kubwa ya wanafunzi walitatizika sana kujibu maswali ya vitengo vifuatavyo. Kwa mfano, uandishi wa insha za kiuamilifu, ngeli mbalimbali, usemi halisi na usemi wa taarifa, uainishaji wa konsonanti, uainishaji wa sentensi changamano, kutofautisha shamirisho ala, kitendo, kitondo na kipozi, kutofautisha vipera vya utanzu, maigizo na mashairi, fani katika riwaya, tamthilia. Alafu useme kongole walimu wenzangu kwa kazi nzuri. Bi Damaris Anyango, mkuu wa idara. Hii iliweza kutoka kwa kitabu kinachojiita Kioo cha Kiswahili cha KCSE. Ndio kina mfano kama huo. Tuseme kuwa katika tuseme swali ambalo tulikuwa tumeulizwa, ukiwa mkuu wa shule ya Raya, waandikie wanafunzi, wafanyakazi na walimu wa shule yako memo kuhusu utovu wa maadili na nidhamu shuleni. Hivyo basi utaandika pale juu memo na iwe kwa herufi ndogo ama kubwa, kisha upigilie mstari. Ikiwa umeweza kuchapisha, unaweza tumia rangi nzito. Kwa tumesema ni wanafunzi, wafanyakazi na walimu. Kutoka kwa mkuu wa shule, unaweza andika jina na mkuu wa shule ya Raya. Rejelezi uandike. Tarehe ya kuandika kazi hii uiandike pia, alafu kuhusu itakuwa ni kuhusu utovu wa maadili na nidhamu shuleni. Labda uanze kwa kuwapongeza kwa wamekuwa wazuri na hata kupata labda sifa katika mkoa. Kisha uje uambie madhumuni ya kuwa na nidhamu shuleni. Alafu kisha unaweza elezea baadhi ya masuala ambayo uliona kuhusu nidhamu, labda wanafunzi waliweza kuingia shuleni wakiwa wamechelewa, wengine kuvaa mavazi ambayo si rasmi, wengine kutaka kuchoma shule. Unaongelea baadhi ya masuala ili kujenga kazi yako. Alafu mwisho unawaambia unawashukuru na kuandika jina lako. Kisha useme urudie tena kupeana cheo chako cha kazini. Ikiwa ni kazi ya rasmi utatia sahihi. Ambalo utalifanya na ni swali la lazima. Wewe ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji maji ya Maji Uhai nchini, ambapo pamekuwa na namna mbalimbali za ufisadi miongoni mwa wafanyakazi. Waandikia wafanyakazi memo ukiwaonya dhidi ya kushiriki namna hizo za ufisadi. Nirudie, wewe ni mkurugenzi manager mkuu wa kampuni ya usambazaji maji ya Maji Uhai nchini, ambapo pamekuwa na namna mbalimbali za ufisadi miongoni mwa wafanyakazi. Waandikia wafanyakazi memo ukiwaonya dhidi ya kushiriki namna hizo za ufisadi. Hiyo ndio kazi ambayo utaweza kuifanya. Ndio wakati mwingine, kwa heri.